Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Kocha Fikiri alizungumzia mwanzoni.
Yeah.
Shira, umemleta msanii?
Ndio. Eh bwana, ngoja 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 nifungue mlango wangu. Eh bwana, bwana msanii wangu bwana alikuwa yuko ndani hapa, lakini hebu angalia kule kwanza. Mlangoni. Mimi nikipiga makofi matatu anafika kwenye kiti. Si ndo watu wa Morogoro.
Yeah.
Eh bwana, msanii wenyewe ndo huyo. Nakwambia bwana. Huyo ni msanii anaitwa Fido Mgaigai.
Bwana, huyu ndo Mr. Fido.
Mr.
I say.
Fido ndo alipiga mchepuko, na hapo ulivyoniambia nimestuka, lakini nikasema ngoja tukirudi kwenye gazeti la usiku nitakupa huyu ndo Fido Mgaigai.
Hey. Fido, uliwaza nini kwanza? Hebu niambie.
Interview.
Kula interview kutoka kwa kocha.
Kocha, nilichowaza ni kwanza Singeli, mziki wetu wa Singeli unakosa ngoma kama hizi za message, alafu kuna kama age fulani tunaitarget sana, alafu kuna watu kama tumewasahau. Kwa hiyo nikaona kama nije na album fulani kanaitwa Singelimika, yani kana lengo kuna lengo la kusingelimisha, yani una sing alafu unaelimisha. Ndio maana nikaona nianze na mchepuko.
Unaelimika.
Nadhani kulink wale watu wazima wanaona mziki wetu ni uhuni na nini kidogo, sasa waanze kuwasogeze huku ili kuweza kutimiza ile kauli ya serikali inayosema Singeli kimataifa, Singeli mziki wa taifa. Kwa hiyo nikaona tuanzie hapo kwanza.
Yeah, ina message nzuri sana, lakini wanasema mwanamuziki anaandika kile kitu ambacho ame-experience.
Yeah. Kocha, oya kocha, leo naona sasa zamu yangu sasa.
Nyumbani kwake kuna kazi leo.
Actually, kweli kwa sababu huwezi kuimba vitu kama hivyo ambavyo vikufika.
Yeah.
Lakini kwa mimi sasa kabisa mimi bwana nimeimba kwa experience
Na mimi ninachokupenda naongeaga ukweli.
Yeah.
ya kuona kwa washikaji wa karibu. Unajua kwa unaona Samia, yes.
Samia wa mshikaji wa karibu bwana.
Unaona yes, kabisa, unaona kabisa kwamba na afu ndio maisha ambayo tunaishi nayo, unaona kabisa, unasikia hey.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaona acha ni site hiyo.
Yeah.
Na dude limekuwa hivyo kwa sababu hata mimi naamini Rema alivyoimba Kifo alikuwa na experience nacho.
Kocha,
Kwa hiyo wakati mwingine ni idea. Yeah.
tunafahamu wewe upo kwenye career tofauti kabisa na muziki, hasa hii ya Singeli. Nadhani ikitokea kwako inawezekana ikawa na kitu tofauti kuliko ikitoka kwa watu ambao tunahusika na muziki.
Now.
Kwa sababu naamini unafuatilia muziki mingi ya Bongo Flava, Singeli. Kwa unavyoona kwenye Singeli, nikulete kiufundi kidogo, kitaalamu kama mkongwe, mtu ambaye ume experience maisha na nini, unadhani kuna vitu gani ambavyo vijana wa Singeli wanatakiwa kuongeza ili muziki wao ufanikiwe zaidi?
Yeah, kwa sababu Yeah, mimi mwenyewe pia nimefanya muziki.
Oh. Kwa hiyo umeimba.
Hiyo talanta.
Kocha, naomba nikupe mkono.
Hiyo talanta.
Kwa mtu kama ngano, yani kila kitu huku unatambuka tambuka.
Kabisa, kabisa.
Na
Yeah, zote ni hustle za mtu mweusi.
Na
Yeah, kwa katika ujana wangu nilifanya muziki pale Arusha, nilikuwa najulikana kama FK.
Chavogwa.
Tulikuwa na group yetu ilikuwa inaitwa Messengers.
FK. Message.
Hii FK imetokana na Fikiri sasa.
Yeah. Yeah, Fikiri kabisa. Yeah.
Hivi Fikiri kweli hatuja kutana na studio kweli miaka ya nyuma hii?
Unaona sasa, yeah.
Miaka ya nyuma.
Yeah, mimi project yangu ya muziki iliishia kipindi kile Marehemu G yupo, mkafungua studio yake hapo kati hapo Manzese katikati, yeah.
Ndio. Ndio.
Of course nilikufunga safari kutoka Arusha kuja kufanya hits zangu.
Ndio. Ndio.
Nimelipa, lakini nilivyoingia ndani kwenye booth sasa nafanya vitu vyangu.
Ndio.
Ile G akaniambia, I say, mrudisheni jamaa hela yake afu tunampa free kuanzia video.
Kila kitu.
Kwa Fikiri sasa video kabisa.
Huu ndo wakati wa gazeti.
Mimi nadhani Fikiri nishakutana naye studio.
Bwana.
Anapomzungumzia G, nadhani nishakutana naye studio.
Yeah, kabisa.
Kipindi kwa na rasta, kumbuka.
Kabisa kabisa.
Yeah, of course nilikuwa na rasta.
Definitely ndio maana alivyoniambia kwamba nimekuona wapi? Sijakuona Arusha, tumekutana studio.
Natamani kujua kocha, una video ambayo
Wakati wa gazeti.
Sasa kipindi hicho kufanya ikaja wazo, I mean nilivyorudi Arusha sasa nikapata kukaa kuna kazi imetokea. Alafu bahati nzuri nikawa nimeiapply. Sasa nikawa nimepata ile kazi. Najiuliza sasa, muziki naangalia ile lifespan. Maki inataka maso kubaki kwenye muziki muda mrefu.
Yeah.
Hapo ndio ushateseka sana.
Kabisa sasa napiga hesabu. Lakini huku au nikaona mwisho wa mwezi.
Nikubali huku kuwaso au nikachukua mwisho wa mwezi? Mzigo umeshinda.
Kabisa, tena imekuwa jambo jema na pia ulikuwa msanii. Tunatamani vijana wapate ushauri kutoka kwako kama senior.
Yeah.
Utuambie unaona nini kwenye Singeli? Vijana wakifanya nini inawezekana wakafika zaidi hapa ambapo wapo?
Yeah, kwanza Nisije nikasema kwamba labda sasa eti watumie maneno ya ambayo ni busara, ni wakati wao. Unajua enzi za nyuma lugha hii ilikuwa ya kifichi kidogo.
Kabisa.
Nikitumia lugha ya kifichi hapa sasa hivi usikute mpaka show ikiisha hapa tutakuwa tujielewana.
Ah, kabisa.
Na bahati mbaya vijana wa siku hizi hawapendi kwa yani ubush around, uweke tu plain and plain, watu wakuelewe tu.
Kabisa.
Kitu ambacho ningependa improve waje na message. Umesikia hii mchepuko? Ni maisha ya sasa hivi kwa vijana na ni mambo ambayo yanaongelewa sana. Amekuwa straight, sema tu hajatumia lugha kali.
Kali, yes.
Yeah, kwa ameweka message ambayo kwa kweli ni mambo kweli yanatokea kwa rika zote, babu ambao bado wana function vizuri na watu wengine wazima na vijana, ni mambo ambayo yanatokea.
Yanatokea.
Yo, so kwa hiyo namna gani ya kutengeneza namna kubrand sasa muziki wenyewe uweze kwenda mbali kama ambavyo wenzetu South Africa Piano, lakini mwisho wa siku ilionekana kama piano ni muziki wa Kitanzania kwa sababu tumeuchukua kabisa.
Na piano lao. Of course.
Sasa namna gani sisi Tanzania tutaibrand hii singeli, kwa sababu naamini nasikio sehemu mbali sana Nimeona kuna show wengine wameenda, nadhani kama sikosei ni nani huyu nani Sholo Mwamba amekwenda Ujerumani akaenda kuperform.
Kabisa, ya. Sholo Mwamba. Yeah, Manfongo ameenda Ufaransa.
Manfongo ameenda Ufaransa.
Yeah.
Yeah, so ni namna sasa hawa vijana wataanza kubrand hiyo singeli iende kimataifa zaidi.
Haya ndo maneno ya kocha Fikiri.
Mimi najiuliza nadhani watu wengi pia wanajiuliza hili swali. Vilabu vikubwa. Nikisema vilabu vikubwa Kwenye soka hapo.
Unamrudisha kwenye soka.
Vilabu vikubwa, kwenye vilabu vikubwa sijui ni nini, lakini naona hii sana wanaaminika sana makocha wa kigeni kuliko makocha wa nyumbani. Ni vile kwa sababu kilabu kiwa kikubwa lazima kinahitaji kocha wa kigeni kukihodhi, ama wa nyumbani wamekosa uwezo, taaluma hiyo ya kuweza kufikia malengo ya kufika kimataifa, ama ni nini hasa?
Si kweli kwamba makocha nyumbani hawana uwezo. Lakini unapoongelea vilabu vikubwa ni jambo la ukweli kabisa. Wenzetu wanaotoka nje, let's say kama vile ambavyo Yanga wanaye mwalimu Gamondi. Ni mwalimu ambaye ana exposure kubwa sana kutokana na huko alikopita kote. Kwa hiyo ile amepata experience ya kutosha. Kwa hiyo hivi vilabu vikubwa vinahitaji zaidi au makocha ambao wana experience ya kupambana katika mashindano makubwa. In the long run, kitu ambacho labda ningekuwa na nguvu ya kukipigia chapuo ni kwamba anapokuja mwalimu kama huyu mgeni, basi na mwalimu wetu wa nyumbani awepo kupata ile project, ili mwalimu wa nyumbani na wenyewe sasa aanze kupata ile exposure ambao wenzetu wanao.
Exposure.
Labda baada ya miaka 5, 7, 10 inayokuja tutakuwa na walimu
wazuri.
Yeah, kwa hiyo wangekuwa na save sasa, kusave hela, hela kabaki nyumbani, maendeleo mengine yakafanyika hapa hapa.
Nitumie nafasi hiyo hiyo, ukiwa kocha inabidi uwe mvumilivu kwa sababu kuna maneno, kuna matusi, lugha kali inatumika na nini, masimango na nini. Labda neno moja kwa makocha wazawa.
Neno moja
Kwa wazawa. Labda is there any kitu cha kuboresha au kuna nini? Neno moja tu lote la kuongea na wazawa bwana.
Neno moja ni kwamba tuache taaluma ifanye kazi yake zaidi kuliko kujiingiza kwenye mambo mengine. So taaluma iheshimike. Ni mambo ambayo mimi kama mkufunzi, makini mkufunzi pia wa makocha. Kwa hiyo ni kila siku unasema taaluma, tuzingatie taaluma, tetea taaluma, taaluma yako. Yeah.
Kocha, ushawahi kumpanga mchezaji kwa maelekezo? Either atoke kwa
Huyu lazima acheze huyo.
Kwenye management.
Ni kwamba Kwenye management.
Kwamba Nyonzo Mvure.
Mchezaji wa HR huyo.
Ana mazoezi bwana kocha make sure.
Mchezaji wa HR huyo.
Mchezaji wa general manager.
Au usajili wake ni mkubwa.
Huyo ndo mchezaji wa Kenya huyo.
Katika makubaliano ya kuingia mkataba, nadhani kwa mimi binafsi hiyo ni moja ya kipengele kwamba wachezaji wako chini ya mwalimu.
Okay. Kwenye mkataba wa kocha.
Unajua Fikiri, kocha Fikiri kanyoka sana.
Kabisa.
Na ndio maana tunapouliza tunapata Yanastahili.
Tuna enjoy.
Kocha, najua Kapteni Fido hapa nikimpa nafasi kubwa atatumia ukongwe wake. Naomba nipenyeze kidogo ili bwana Captain.
Chandimu sisi tunaishi nacho sana Uswahilini.
Yeah.
Lakini chandimu hiki sijajua kwa nyinyi makocha.
Now.
Hivi sisi upande wetu tunakifanya kama starehe, kama tunavyosikiza tu tunavyoenda kwenye kisingeli, mwisho wa siku chandimu kinaishia, au kina manufaa hiki chandimu tunavyokicheza sisi Uswahilini, baadaye kinaleta matunda?
Yeah. Kwanza nasikitika vijana wa sasa hivi hawachezi chandimu. Na ndio maana tunaona yani tunapata kazi kubwa sana kupata players ambao kwa kweli wamepita kwenye chandimu.
Fido na mchezaji wangu bwana huyu.
Kwa sababu gani? Shida ni nyingi, viwanja vingi vimepotea, vimejengwa magereji, wamejenga magesti, mabaa.
Fundi wa Uswahili. Yaani fundi Fikiri bwana kocha wangu bwana.
Yaani umeona?
Anachosema kweli kabisa, gereji, mabaa,
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Gesti.
mtu kazungusha uwanja, ndani kapanda mahindi.
Yeah. Vitu vya namna hiyo.
Yani ulivyosema vimefunguliwa gereji, kuna kimoja tulikuwa tunacheza sisi utotoni.
Lakini
Sasa hivi ndio spare zinapakia hapo, migari mibovu ndio kwa hapo anataka kwenda kuikata.
Yeah, kwa hiyo kwa wenzetu walioendelea ndio wanaita grassroots, mchezo huko Brazil, huko Latin America yote, yani chandimu bado kipo, wanafunga mtaa kinapigwa.
Brazil hiyo. Hata kina wanacheza, hata kina Gabriel Jesus ndo alipo.
Wamepitia huko kina Tevez, wamepitia kote huko. Ukienda Brazil kuna viwanja juu ya nyumba zao wameweka kutokana na mazingira au na maeneo ambayo yapo inapatikana katika Brazil. So viwanja kwa ajili ya chandimu vitakiwa vipewe heshima yake ili watoto na vijana waendelee kuenjoy chandimu yao. Kwa kweli inasaidia sana. Wewe kuna mikoa kama Tanga chandimu bado inapigwa sana.
Tanga noma.
Tanga.
Yes, Arusha.
Tanga mpaka ligi ya rede ipo kule.
Yeah, Arusha chandimu inapigwa sana. Yeah, kwa hiyo nadhani na baadhi ya maeneo nadhani ukija Dar es Salaam, ukienda Buza, ukienda wapi uko mbele ya Buza kule, nilipita siku moja ya Kilungule.
Kilungule.
Nimekuta watu wamekaa wengi wanaangalia chandimu. Kwa hiyo kinaheshimika kwa sababu kina produce mchezaji anaanza kuonekana kule. Sasa pale kama walimu wanakuwa karibu, wana sport ile talent, wanamchukua kwenda kumuendeleza zaidi. Kwa hiyo chandimu inatakiwa isife kwa kweli.
Kabisa.
Kocha Fikiri, tokea tumeanza kuzungumza sio chini ya mara moja umezungumzia kuhusiana na professionalism, taaluma, taaluma, taaluma.
Now.
Mchango wa maafisa habari wetu wa Tanzania, kwa sababu kuna mtu mmoja siku nilikuwa namsikia, mbona mimi sijawahi kumuona afisa habari wa Liva? Kakaa pale mechi ile, yani hawa tunafunga. Kwa sababu yeye apange kikosi, yeye apange mfumo. Yani mimi namwambia kocha kabisa. Bwana, kwa mfano ndugu yangu wale kwamba mimi namwambia kocha Gamondi kabisa. Kesho yao kwasi kule, yani imekuwa afisa habari ambaye watu wanaamini yeye yupo ndani ya management, kuna wakati anaongea vitu vya kiufundi.
Yeah. Yeah.
Mimi naitaka picha ya kocha sasa. Yani wewe ndo kocha umekaa labda ushapanga nondo zako, mimi kesho bwana naenda kukabiliana na Fadlu hivi.
Yeah.
Alafu afisa habari wako kama ameshazungumza kabisa kwamba yani sisi kesho kocha Fikiri yani anaanza hapa nondo kwenda mbele.
Yeah.
Hii kwa upande wenu makocha huwaga ipoje?
Ya kwanza maafisa habari hawa kwa nchi yetu na nadhani wana mchango kwa sababu nadhani Watanzania wengi kwa sasa wanataka kuhamasishwa sana. Wanataka kusikiza story na vijembe vya hapa na pale. Kwa hiyo inaongeza chachu katika mpira wa miguu. Changamoto inakuja pale afisa habari anapoamua kutaja kikosi chake mwenyewe kabla ya kumuuliza mwalimu kesho nani na nani huenda akaanza.
Wakawepo.
Sasa hapo ni tatizo inaanza, unamgombanisha mwalimu na mashabiki, kwa sababu pia maafisa habari wengine wana mdomo mzuri, wanajua kuongea, wana ushawishi. Akataja kikosi afu kesho watu wanakuja kuangalia wale ambao afisa habari kawataja, inaanza balaa hilo sasa.
Sio wale. Vurugu.
Vurugu.
Na alafu mnaokota.
Aha, hatari. Hatari sana. Hatari sana.
Kabla sijaelekea kwenye swali ambalo labda wengi wanajiuliza, ni swali nilisema siku moja nitaliuliza. Nilikuwa nalivutia subira sana, lakini kwa sababu leo tuko na kocha Elias, Fikiri
Yeah.
Fikiri.
Elias, basi yeye atanijibu. Kweli mwanzo nilianza kwa kusema mpira ni mchezo wa physics sana na nini. Najiuliza kwenye timu za kike. Japokuwa kocha si timu ambayo unafundisha, lakini unaweza wewe ukaona majibu yake.
Now.
Kuna ulazimu wa wachezaji wa kike kidogo kuwa na ukiume kidogo, yani si nitumie lugha gani nzuri.
Nakuelewa.
Umenielewa? Yani unasema je, kwa lugha nyepesi matomboy. Na sio sama Yani kuna ufisi
Eh, ulegevu.
Tupate pisikali kwenye football ya wanawake.
kwenye football. Ikamfahamisha mpaka kocha wa nani wa Spain kidogo kufuga nani tena, sio kocha, ni kwa mtu wa
Eh. Wa viungo.
sio technical, kiongozi kabisa wa mkubwa wa michezo.
Sio technical, ni kiongozi kabisa mkubwa.
Hebu nipe kwanza hiyo.
Tutoke huko sasa. Je, hiyo kuna vinasaba gani sasa? Lazima timu za soka za kike wacheze watu ambao wanawake ambao wana ukiume kidogo.
Nakuelewa.
Inahitaji hivyo.
Sasa nadhani hiyo ni tunatakiwa tuwajengee uelewa, kwa sababu tunaposema mpira wa wanawake, kwa kweli personally mi ningependa kuona wanawake wamesuka vizuri,
Makeup.
Makeup safi. Makeup sio lazima sana kwa sababu wanaenda kwenye mchezo, lakini at least zile sign kwamba tunaenda kuangalia mpira wa wanawake.
Huyu mwanamke.
Sasa ni uelewa ambao labda walimu au vilabu vyenyewe na falsafa zao hawaweki vipaumbele ule ukike wenyewe zaidi, wanachotaka wao ni ushindi. Lakini in reality mimi ningekuwa mwalimu, kuna wakati ilikuwa kidogo nipate timu ya kufundisha wanawake. Sasa katika mchakato wangu nikasema mimi, kwa sababu ilikuwa ni Arusha, nikasema kwanza mimi dressing code yangu lazima wata represent mkoa wa Kaskazini, Kimasai, kuvaa Kimasai kabisa.
Eh.
Tunakuja kucheza mechi Dar es Salaam, wanashuka kwenye gari wamevaa Kimasai, tuna
Mnavaa Kimasai ya.
Sasa yeah.
represent culture. Hii ilikuwa sasa mimi nisema hii, what if nikipata hii nafasi, kwa sababu nilikuwa nataka kuonyesha kwamba no, yani si lazima ukicheza mpira mtoto binti sasa uanze kuonekana kama mtoto wa kiume. Binti yangu mimi, mtoto wangu wa pili ni fundi.
Fundi mpira.
Anacheza mpira.
Kabisa kabisa.
Mashaallah.
Sasa huwa naongea naye, maki huwa tunaangalia mechi za wanawake. Baba huyu mimi hata mimi ile goli nafunga. Of course na anaweza. Unaona akicheza na wenzake, nasema huyu mtoto ni fundi. Lakini sasa
Karisi kutoka kwa babu yake na baba yake pia.
kabisa. Yeah. Sasa she's too much into football, anataka kucheza mpira. Nataka nikacheze mpira, nikamwambia sawa, lakini sasa mimi natafakari mwenyewe kutokana na haya ambayo umeweza kuniuliza. Nadhani mpaka akifika level ya kucheza, labda walimu na mabinti wenyewe watakuwa wameanza kujenga huo uelewa kwamba no, mimi ni mtoto wa kike, kuna maisha baada ya mpira, lazima awe na familia.
Ya football ya.
Sasa inakuwa vipi, namna gani kama asipo
Sitaki kujiuliza kuhusiana na namba zao zinavyotoka baada ya kuwa kwenye kikosi na kocha.
plan.
Zitakuwa zinapangwaje huko, sitaki kuingia.
Kama college.
Wewe mwantu njoo hapo wewe. Sikupi namba pumbavu. Unaelewa?
Huyo ni mwalimu ambaye hana maadili.
Yaani
Ana miko.
Miko na maadili.
Hazingatii professionalism.
Na ndio maana huenda makocha wake ni wanadada. Baadhi.
Bado kwa nchi yetu bado ni wanafundishwa na wababa. Kitu ambacho mimi binafsi kama sasa ninayependa kwa sababu nipo kwenye masuala ya gender balance.
Yeah.
Kwa hiyo tungependa kuona sasa falsafa za walimu wa kike zikifanya kazi na pia kupunguza hizo sasa hizo sintofahamu ambazo nadhani watu wengi bado wanajiuliza, dai mwalimu anatoka mechi timu hii ya kike na timu nyingine ya kike.
Kazi ya inavutia.
Ya maswali ni mengi sana.
Badilisheni nguo, mimi niko nje hapa afu mtaniita nipange kikosi.
Wale wengine hawatoki nje.
Ndio.
Kabisa.
Sasa nyie ni watu ngakali bwana.
Mimi
Wewe unaogopa nini?
Unaogopa nini?
nitakuwa na kocha wangu Fikiri bwana. Tutaambatana, lakini kocha, mimi nina kiswali kidogo hapa pia nataka nikugusie kama Shira Star kwenye genge.
Yeah. Karibu. Naam.
Najua sasa hivi umetoka kule na naamini nafsi yako imekuwa nyoofu.
Sio.
Una nangi mwingine anaachia kitu afu anabaki manunguniko.
Yeah.
Ikatokea sasa hivi timu yoyote ika-apply kuwa na wewe.
Yeah.
Nadhani hilo ndio liko kwenye swali la mwisho ambao lipo.
Inshallah.
Naomba niliweke hivi.
Endelea nalo. Ndio.
Kwanza watu wanataka kujua sababu ya kujiuzuru. Maana ni ndo kwanza ulikuwa na timu pre-season ulikuwa nayo na ligi ndo kwanza mbichi kabisa. Mbona mapema sana? Watu wana maswali hayo wajiulize. Alafu la pili si mbaya tukaunganisha na Shira hapo.
Ndio.
Timu yoyote sasa ikikuhitaji uko tayari kumwaga wino.
Yes.
Yeah.
Asante, maswali mawili mazuri sana. Sababu ya kwanza kabisa niliweka malengo kwamba kutokana na naamini kazi yangu, nikasema katika mechi 4 za mwanzo nataka nipate pointi 5 kutokana na uwezo wa vijana wangu.
Okay.
Sasa mechi ya kwanza Chafu, mechi ya pili mechi ya tatu
Chafu. Chafu. Ndugu yangu.
Kifua
Unakuelewa.
Sasa kwa mimi ambaye nimejiwekea malengo na mimi kazi yangu na tafakari, malengo yangu hapa yamegoma kabisa, ni changamoto yangu ya kiufundishaji au nini? Lakini nikiangalia marejeo ya zile mechi naona kuna utofauti mkubwa kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine, mechi moja kwenda mechi nyingine, kiasi ambacho nilisema kwamba kama kuna mtu kama unaweza kuwa ni mzuri wa hesabu zile za probability, you can easily say kwamba mechi inayokuja hao jamaa walifungwa tatu, wakafungwa mbili, wamefungwa moja, maana mechi inayokuja huenda wakatoka draw au wakashinda.
Wanapunguza idadi.
Wakashinda.
Sasa nakuja kwenye malengo yangu, mechi nne nitaka mimi mwenyewe kama nataka point 5 na point ngapi? Kwa hiyo najikagua nasema binafsi na changamoto, kwa hiyo natakiwa niangalie. Lakini kingine ni kupishana sasa na falsafa sasa. Ni mwalimu, klabu ni mpya, ilikuwa na falsafa zake ambazo hazikuwa zipo kwenye, hazikuwa bado hazijasimika. Mimi nimekuja mwalimu mwingine kwa level ya Premier League, ninaelewa falsafa ya uendeshaji wa klabu, naelewa falsafa ya kuendesha timu. Sasa hapa mpishano wa hizi falsafa ndio pia ikaniongezea nguvu ya kujitafakari, nikasema no, naweza nikakaa kwenye klabu ya watu na tayari nimeshapoteza mechi tatu, nikaendelea huenda nikaitia hasara. Mimi ni mtu ambaye napenda niende kwenye klabu itengeneze wachezaji, klabu ifaidike baadaye kuuza na nini, vitu vya namna hiyo. Sasa kutokana na haya mambo naona kama vile kuna changamoto, na of course maneno madogo madogo hayakosekani, lakini sehemu ya nini, sehemu ya maisha. Lakini pia kulinda ni kulinda sasa hisia za wenye timu na za mashabiki wa timu ya Ken Gold.
Kwa hiyo ni wewe ama performance ya wachezaji? Wewe mwenyewe uliona tu kwamba mimi na jiassess nimeona hebu acha kwenye hili nikae pembeni.
Si, kwenye hili siwahusishi wachezaji, ninawapa kongole kubwa sana kwa sababu walikuwa wakiimprove from kutoka mchezo, yeah, one stage to another.
Okay. One stage to another.
So si walaumu kabisa.
Asante kwa sababu nadhani umetuweka sawa na
Ameweka clear.
Ni moyo wa pekee.
majibu yameweka sawa.
Bana, wakati matangazo yanaendelea hapo muda fulani nilikuwa nimemwambia kocha tunaanza kuingia kwenye Niazime Sikio.
Wachache sana hufanya hivi.
Una kisa kocha wakanipa teaser hapa ya kisa chao, nimeshtuka. Sasa kocha kama yuko tayari basi baada ya matangazo tuanze utupe mkasa huo, au unasemaje?
Ya, kwa uchache kidogo.
Mkoya usiki.
Nimesikia muda
Hii ni sehemu ya kutoa simulizi ambayo
nimesikia mambo ya chatu, mambo ya nini.
Ndio wenyewe hayo. Bwana Samia na Fido, hamisha Tanzania. Kuhama siku hizi ni furaha kocha bwana.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Ukitaka kuhama kuna kampuni inaitwa Hamisha Tanzania.
Yeah.
Kwenye simu yako mkononi unaweza kaandika Hamisha Tanzania underscore TikTok, Instagram kaandika Hamisha Tanzania underscore.
Yeah. Yeah.
Jukumu lao kubwa unavyotaka kuhama, wao wanakubebea furniture zako, wanakupeleka mpaka pale unapohamia. Wanabeba vifaa vyako na kufika pale wanakupangia furniture zako. Bei yao ni rafiki.
Nitaleta Mbeya waje nichukulie vitu vyao.
Hamisha. Asante sana.
Bwana, tunarudi kwenye Niazime Sikio. Au si bwana, usiondoke, kaa hapo hapo.
Itapata haki kwa kadri ambavyo matukio ya mchezo yanatokea. Yeah.
Okay.
Umejibiwa vizuri.
Haya, nimejibiwa vizuri kabisa.
Umeridhika?
Au bado una dukuduku?
Nimejibiwa vizuri kabisa.
Dukuduku tena.
Hapana, sina dukuduku.
Shila.
Japokuwa sauti yake nisikia ina swali.
Yaani kama
Ukiambiwa kocha Fikiri kanyoka ndio hivyo.
Akanyoka kweli. Mimi kocha umejibu vizuri tu.
Yeah.
Nimeridhishwa na
Ila
Au unaona kuna timu zitaonewa.
naona kama msimamo utakuwa kidogo msabulano. Na uona sijui itakuwaje.
yaani kama hivi ulivyo sasa hivi unaweza kubaki hivi hivi au?
Nahisi kutoka kuna sijui kutakuwaje. Nahisi sasa nadhani labda swali kitu ambacho kazi wewe unaongea najiuliza ambacho mimi kama umenotice kweli na swali najiuliza watakuwa ni nani hao watakaosimamia? Je, kutoka Tanzania hapa hapa? Watakuwa hawana utimu wao.
Vijana shikilie Samia Love.
Najiuliza watoke wapi hao? Ndio najiuliza.
Yeah, kwa haraka haraka mimi ningependa, unajua nchi inajengwa na wananchi. So yeah, na wananchi.
Wananchi. Elewa neno.
Sio wananchi, sio Yanga.
Sio Yanga sasa. Usilete ukabaila.
Ukabaila.
Au niseme nchi inajengwa na wenye nchi wenyewe.
Sasa hapo
Sawa. Kwa hiyo kama hatuna wataalamu wa VAR basi ni vyema juhudi za taasisi labda TFF, labda na serikali ikiwezekana kuingilia kati, watuletee, I mean, wapeleke watu wakajifunze ili sasa hii VAR ilete tija katika mpira wetu wa Tanzania.
Watu wakajifunza kila siku.
Yeah.
Bora wajifunze lakini.
Yeah, wajifunze.
Alienda kujifunza ndo ndugu yetu tunamjua.
I say. Sasa pia kocha kabisa, of course.
Sema huwezi kubishana na teknolojia, itaonekana tu.
Kocha, kabla hatujaenda kwenye Niazime Sikio, natamani kujua umejiuzuru kuwa mwalimu wa Ken Gold. Sasa what next?
Yeah, ni mambo mawili kama nilivyosema pale mwanzo, mimi ni mkufunzi. So baada ya hapa nategemea kwenda kuripoti kwa bosi wangu Oscar Mirambo Tanga, katika kituo chetu cha maendeleo ya mpira wa miguu pale Tanga, kwamba niko free. Kwa hiyo kama kuna programu yote ya kuendelea kufundisha walimu naweza kutumika, lakini kwa kuwa bado passion ipo ya kufundisha vilabu, ofa ikija nasemaje hapana, wakati bado naamini kuna kitu ambacho nataka Watanzania wakione. Yani hiyo ndio inaniumiza zaidi kwamba nataka nipate fursa ambayo ikiwa ni sehemu ambayo ina provide resources vizuri. Naamini kabisa kuna kitu mimi kama mwalimu watu wataenjoy football ya Mwalimu Fikiri Elias Mahiza.
Kocha, kwa maneno kuona kikosi chetu cha timu ya taifa kiko on, kiko active sasa hivi. Naona kama mchango wako unauona kule. Chochote cha kusema kuhusiana na timu yetu ya taifa labda?
Na tulipokuwepo.
Na yes.
National team walimu waliopo wanafanya kazi nzuri. Ya, nadhani tumeangalia michezo iliyopita. Ya, kwa hiyo tunafanya kazi nzuri na kitu ambacho niliangalia mechi yetu, ile mechi ya nyumbani, nilipata wakati mgumu sana kuona kwamba Tanzania hajafika kwenda kuisupport timu yao ya taifa. Yes, nikasema watu yani na mapenzi yote ambayo watu wanasema Tanzania ni machizi kwenye mpira wa miguu.
Kwa wingi huo, yes.
Kwenye mpira ya
Kwa hiyo inapokuja swala la neno national team watu hatuendi. Lazima tujifunze kuumia pamoja na kufurahi pamoja.
pamoja.
Ndio mpira jinsi ulivyo.
Nadhani labda unajua mimi naamini kwa research yangu ndogo, Watanzania wana mapenzi sana na timu yao ya taifa.
Nani alikupa kibali cha kufanya research?
Research yangu ya yani mimi kwa mfano
Research sio rasmi.
Research sio rasmi.
mimi ikicheza timu ya taifa hata wanangu hao wanajua.
Yeah.
Yani na isee, yani ndo timu yangu ya kwanza, alafu vilabu vinafuata.
Yeah.
Sijui ule msemo una kwa hiyo
Hapana, shida sasa yani ni kama nimekuelewa. Utaki kuweka vizuri tu, ila nimekuelewa. Watanzania wanaipenda timu yao ya taifa. Ila
ndio, ila ipo.
Ila ipo.
Ila ndio.
Sasa ndio nyinyi mnataka wazungu waje hapa.
Hapana.
Na nchi
Ila ni nini tu labda kwa sababu matokeo ni ya mpira ni sehemu ya mchezo.
Matokeo ni sehemu ya mchezo. Yeah.
Labda ni disappointment ambazo zilikuwa kipindi cha nyuma, bado watu hawana trust na timu yao. Bwana, na mpaka sasa hivi hata lolote likitokea nasikia si ndio kile kile kichwa bwana. Kichwa ndio unajua kichwa ule msemo wa kichwa sio unajua.
Mpaka leo.
Kwa hiyo na mimi naona sasa hivi kwanza mimi natanguliza dua njema sana kwa timu ya taifa.
Yeah.
Timu yetu ya taifa naona so far so good.
Tunafanya vizuri.
Na tunafanya vizuri.
Na kwa taarifa yako nadhani Rais Karia nadhani anatakiwa apewe maua yake.
Tunafanya vizuri.
Sana.
Kabisa.
Yeah, huo ni ukweli.
Kabisa.
Yeah, huo ni ukweli.
Kabisa.
Sure.
Yeah.
Ni vile tu Watanzania tuna shukrani.
Sisi wazito sana kwenye
Lakini Rais Karia wa TFF anafanya kazi nzuri sana.
Yeah. Ana support sana.
Yeah. Kwa hiyo tunaona tukaona kuna mafanikio. Yaani tangu wamepata nafasi tumeona mafanikio na maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania kwa kiasi ambacho yeye Mungu amemjalia kutuongoza. Yeah.
No Samatta, no problem.
Samatta nilivyosikia kwamba amestaafu kwa national team. Mimi kama mwalimu nilipata wakati mgumu kidogo. Hakutakiwa kuachia national team. Alitakiwa awe sehemu ya timu ya taifa hata kama hachezi, experience yake inahitajika.
Inahitajika. Yeah.
Yeah, awepo uwanjani au awepo mazoezini. Lazima awepo kwa sababu ni role model kwa wachezaji wengi sana.
Wachezaji wengi.
Yeah, kwa hiyo sasa yeah, morali inakuwa juu.
Morali inakuwa juu.
Kwa hiyo ni rahisi akisema bwana mwanangu leo lazima tupambane.
Anakufa mtu hapa.
Yeah, leo anakufa mtu.
I say.
Yeah, leo uwanja utajaa, msiniibishe bwana, tusimwibishe rais.
Yani
Yeah, kwa hiyo yani lazima tuwe na role models wawe karibu na national team, hasa our current role models. Yeah.
Lakini hii pia inasababishwa na sisi wenyewe mashabiki. Unajua si kwamba bwana Popa hataki kufanya hicho ambacho sisi tunatamani afanye, ila kulingana na hivyo hivyo disappointment tunaweza mkapotea kidogo tu hapa, basi hayo mambo ya mtandao huko.
Mambo yakawa mengi mtandao. Bwana ni aseme sikio,
Bwana ule
Unajua, yeah.
lakini kocha acha mimi nikule nikabaki nalo. Wachezaji wetu wa kigeni tunaona sana kwenye klabu zetu hizi. Wachezaji wa kigeni kwa upande wa ukocha wanatuongezea au wanatupunguzia katika national team?
Yeah, ni swala pana kidogo kulijadili, lakini mimi binafsi wameongeza chachu ya mpira wa miguu Tanzania, na unaweza ukaona katika timu ambazo zinashiriki hizi ligi top top Afrika, Yanga, Simba, Azam, hawa wageni wameongeza chachu ya ushindani katika hiyo level klabu bingwa, yeah.
Klabu bingwa mashirikisho.
Lakini sasa lazima tuweze kuangalia wachezaji wetu wangapi wanapata nafasi ya kuweza kucheza, kwa sababu ndio hao kesho kutwa ndio national team players.
Yeah.
Tunawapa exposure kiasi gani? Nadhani kuna sehemu lazima naamini tutafika, tutaangalia namna gani ya kufanya vizuri zaidi na wachezaji wetu wa ndani wenyewe waweze kupata exposure. Yani huu ni mtazamo wa Mwalimu Fikiri. Yeah, lakini kwa sasa wametusaidia kutangaza mpira wa Tanzania. Unaenda ukaenda Ghana ukashangaa kuna jezi za Yanga. Yeah, unakwenda Kongo kuna
Inatosha hapo hapo bwana za Yanga. Inatosha za Yanga hapo.
Huyo mkabaila huyo. Ticha muda unakimbia sana, tutakuwa hatumalizi.
Naam.
Tuna dakika kama 15 hivi kipindi chetu kiishe kabisa.
Naam.
Kwenye Niazime Sikio tunatamani tupate kidogo kisa ama challenge yoyote katika safari ya maisha ya Ticha Fikiri alisha kukutana nayo. Hem, tupe kidogo.
Yeah. Kwa kweli matukio yako mengi sana. Matukio yako mengi sana. Ngoja niongelee tukio la changamoto ya tamaduni, tofauti wa tamaduni. Mimi Mzigua, mtu wa Morogoro huko Turiani.
Okay.
Lakini nilipata rafiki, nina rafiki yangu wa Kimasai. Ni jamaa yangu ambao tumekuwa tukifanya kazi mbalimbali. Picha linaanza.
Ndio.
Simu inaita. Bwana karibu bwana mwalimu. Nikiwa kocha. Mwalimu bwana, nataka wiki ijayo nitembelee kwetu. Kwa sababu kuna kitu alikigundua kule. Katika kufuga kuchunga chunga wanyama ng'ombe, alikutana na michanga yenye rangi rangi.
Okay.
Sasa kwa kuwa yuko curious, anataka kujua ni nini, kwa haraka rafiki yake wa mjini nani? Fikiri yupo.
Fikiri.
Simu kaita. Basi siku zikaenda, nikajipanga, nikafunga safari, wakanipokea. No, kabla kunipokea nimefika. Sasa kufika pale kwenye hapo njiani, maana nashuka njiani, hakuna nyumba. Na bahati mbaya mtandao, yani mpaka yeye apige pige hatua. Sasa anajuaje kwamba huyu mtu kashafika anataka kunipigia simu? Ni changamoto kubwa.
Yeah.
Mind you, hiyo ni tarafa ya Loliondo.
Yes.
Kwa hiyo kuna changamoto muda wote mnyama anapita hapo.
Napita
Muda wote. Yes, nimetua pale sasa nahangaika. Hapa inakuwaje changamoto. Basi huku na kule simu nadhani akapata nafasi akapiga simu yeye kwa kuwa anajua mida ya magari kupita. Na akaenda sehemu kwenye network akanipigia, bwana vipi? Nikamwambia nimefika. Okay, sawa basi anza kupandisha hicho kinjia. Unaangalia kinjia chenyewe, mbona kama hiki ni kinjia cha wanyama
Mtihani.
Ndio.
wamepita.
Kinjia kina steps, kina footstep.
Sasa sijui hizi ni
Kwatu.
Nyayo hizo.
hizi nyao za tembo, za simba, chui.
Hujui.
Unaenda tu sasa mwenyeji akakwambia pita. So nikaenda nikafika nyumbani nilikuwa jioni sana, mida kama saa 12:30 kwenda saa 1. Katikati nikakutana nao, basi wanajua walikuwa wananifuata, wakatembea umbali mrefu. Tukafika. Sasa tukiwa njiani akaniambia, sasa rafiki, wewe ni rafiki yangu mzuri sana.
Ndio.
Rafiki yangu nakujaga mjini unanipokea, nakula kwako, nalala. Sasa nikasema hii mali nimeona nimpatie rafiki yangu. Najua kisa itakuwa ni mali. Sawa sawa. Lakini hatuendi leo usiku, Tutakwenda kesho asubuhi na mapema sana. Ah, wapi? Polini. Haya sawa. Lakini sisi Wamasai tuna tabia moja. Sisi tuna wake wengi. Akija rafiki yako unatakiwa umpe mmoja bwana.
Ndio. Bwana Fikiri bwana, tumenipeleka huko bwana. Twende tukatembea Arusha huko.
Huo ni ukarimu hali ya juu.
Fido anakupiga rungu.
Mwacheni teacher, mtamtoa kwenye mood ya story. Mpe.
Nipe niazime sikio kidogo bwana.
Tuendelee.
Sasa mimi of course nilikuwa nasikia ya mambo, nasema bwana rafiki ni kweli?
Hauna nipima.
Na akaniambia huyu unaenda kulala naye ndio kipenzi changu cha moyo, kwa nakupa mtu ambaye nampenda moyoni.
Bwana.
Ndio utamaduni yetu.
Ukarimu hali ya juu.
Nikasema sasa hii mbona kwetu hakuna?
Bidi tuige.
Mimi
Kuna mila sio za kuigwa. Nadhani hiyo ikiwemo. Sio zimezungumzwa na hiyo ikiwemo. Tuendelee kocha.
Kwa akaniambia kwa nikija nyumbani hautanipa nilale na shemeji.
Ukamtolea panga.
Nikamwambia tamaduni hiyo haipo.
Hiyo hamnaga hiyo.
Sio kwenye kabila yetu.
Inakuwa upande mmoja.
Haipo. Basi akasema sisi kwetu inafanyika. Nikadhani masiala imefika. Kwanza chakula hawali saa 2 kama tunavyokula huko Uswahilini. Chakula kili kama kupikwa kama saa 2 ndio kinapikwa. Maharage yanabandikwa pale. Unajua kula ngoma kama saa 7 Yani ngoma
Usiku hiyo.
Siku mnene.
imeenda. Sasa mimi sasa kwenye fikra langu natafakari hivi jamaa. Kwa hiyo ni kweli ya mambo.
Kweli? First time sare.
Tupo ndani tumekaa kwenye kitanda wote, yani sasa tunakula pale chakula, kinaambia bwana hivyo bwana, baada ya hapo mimi nakuacha hapa. Na uweze amini chakula kimeisha, hajaniaga.
Kapotea ni huyo.
Kapotea.
Kajiongeza mtu na hekima zake. Kajiongeza.
Mzigo nimebaki mimi.
Kafutika pale.
Unafanyaje wewe na nyavu?
Sikiliza sasa.
Kocha.
Sikiliza. Unajua
Kakuacha kwenye 18.
Wewe na nyavu.
wewe mimi na nyavu. Tumebaki pale mimi na shemeji yangu na watoto wawili. Sasa lakini mazingira kule ndani, sasa mimi Mswahili. Wenzangu ni jambo la kawaida, ukiwa umejilaza, ukiweka tu mkono hivi unasikia tu mbuzi
Anakunusa.
Unayo ndani. Ni mbuzi kondoo wanakaa ndani.
No.
Mungu wangu, yani
Kojo.
Wanakukumbusha wajukumu kocha, changamuka mbuzi. Kocha usilale, wanakuamsha mbuzi. Kwa sababu kama mbuzi anakukumbusha usilale amka.
Sasa unalala vipi? Unalalaje?
Kocha
Hauwezi kulala.
Ngoja nikwambie sasa, kwa nini ni ngumu kulala kwa sisi Waswahili, huwezi lala.
endelea bwana.
Kwa sababu kule ni sehemu ya baridi sana. Kwa hiyo ndani wanaweka moto. Wanakoka nini? Moto.
Kocha anatushikilia, hebu endelea.
Sasa kadri moto unazidi kukolea, ukianza kuisha, ndani kuna baki, kuna moshi
Ndio.
Hatari.
Tika tika.
Unapata wapi akili ya kurudi huko kwingine?
Pata akili.
Ghafla mvua ikapiga.
Bas. Bas.
Aggregate watakusema.
Hapo mbili mbili. Sasa na ugenini.
Bila.
Da.
Bila.
Mvua inapiga. Sasa mimi Mswahili niko kule ndani, Mungu wangu, hii inakuwaje?
Ndio. Anakwenda.
Yeah. Sasa siwezi kuhema kwa sababu moshi umezidi ndani.
Ndio. Moshi hujazoea bado.
Sijui katoa sare tena. Utaniuzi.
Eti nitakuzi. Moshi naambia shemu, hii siwezi.
Unamuita shemu yani.
Na shemu of course.
Mko peke yenu na mbuzi.
Na watoto.
Shemu yapo kama manifongo. Wapi shemu hiyo?
Kocha endelea.
Sasa nikamwambia hapana, mimi siwezi. Siwezi mule ndani kukaa.
Moshi.
Nataka niende nje. Ukienda nje kuna labda simba yuko nje au fisi.
Shemu.
Anamrudisha ndani.
Anamrudisha ndani.
Shem kama shem.
Endelea.
Endelea wewe. Sasa uondoke hapa.
Mswahili siwezi moshi, wenyewe washazoea maisha ya kawaida. Nikaangalia mzee kwenye kuta kwenye ile nyumba yao kuna kakitu yani kadirisha.
Katobo.
Yani katobo hivyo hivyo ulijuaje? Basi ikabidi nitoe kile kitobo angalau niweke pua
Pua. Toe nje.
Fikiri unanizungusha hapo.
Nikaambiwa hapana, funga dirisha, chatu ataingia.
Mambo gani hapa?
Kwa hiyo umetaka kutoka nje, umetishiwa simu, unataka kufungua kadirisha upate hewa, unatishiwa chatu.
Mkeka
Pole sana kocha.
Sasa nikamwambia mimi ni Mkristo. Kwa kweli hii hali nahisi kama nitakufa, naomba tusali tu.
Umeomba sana.
Nife kabisa.
Usije kufa kuibudu.
Niazime sikio.
Sasa je? Ya leo konki.
Yeah, basi usiku ukaisha, lakini niseme kwamba sikulala kutokana na mazingira ya
Naelewa mimi ukalala. Kocha mimi nishakuelewa. Ndio.
Sasa asubuhi.
Ndio. Hapa ulikuwa wapi hapa katikati?
Kumekucha.
Kumekucha Kocha umeruka, kuna sehemu umeruka.
Watu wanaenda kumulika huko
Ngoja sasa, ngoja. Asubuhi rafiki yangu kaja.
Baada ya kuambiwa kuna chatu.
Kaja asubuhi sasa. Sasa kaenda kwa kumuuliza mama yake. Vipi bwana?
Tayari
Umemkirimu rafiki yangu bwana?
Peke yao.
Wewe sasa wanaongea. Sasa mimi sielewi, sasa wanaongea kikwao.
Kikwao.
Ndio hapo ndo utapata ushindi.
Jamaa katoka amekasirika sana.
Amechana mkeka.
Hapo nasikia labda usikute kapiga jitu lenyewe joga.
Kocha umechana mkeka huo.
Kocha dakika ni chache tumalizie mkate.
Yeah, kwa hiyo safari ikaanza, lakini safari ilikuwa ngumu sana.
Hajapenda.
Yaani muda mwingi hakuongea na hakujali kwamba huyo alipo naye ni mtu kutoka mjini, hajazoea kukata mapoli.
Kwa umeharibu mila.
Ilikuwa safari ya mchaka mchaka. Alafu sio tunatembea tilisali moja umefika masaa matatu manne.
Kocha ilibidi tu utembee.
mnaenda.
Mimi naona bora kwa sababu naangalia viungo na safari ndefu.
Kocha bwana hatukutegemea amebaki wewe peke yako.
Bora kocha.
Laki na 60.
Ndio maana nikasemaje utofauti wa nini wa tamaduni kutoka kabila moja kwenda jingine.
Yeah.
Au kwa kweli ni jambo jingine la kutafakari. Na wanasema vijana, ukiwa na nafasi ya kutembea nchi, kutembelea makabila mbalimbali, nenda kajifunze. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza na kuhadisia kizazi kijacho.
Sasa sio hawa kocha. Hawa wangejifunza.
Mimi rafiki yako nataka kwanza umshout na mimi najua tunawasiliana. Mimi napenda marafiki sana. Na napenda kujifunza kila siku. Kila uchao napenda kujifunza. Bwana Fido, mimi tutaenda Arusha.
Kocha mkafika kule kwenye alipokuambia
Kwenye madini.
Kabisa, kwenye mchanga. Yeah, kwenye mchanga. Yeah, sasa pale ilikopo ni eneo jingine la hatari sana. Kwa sababu aliniambia tukiwa nafika pale hakikisha umejifunga koti lako vizuri, kwa sababu hilo eneo lina baridi sana na hatukai muda mrefu, kwa sababu ukikaa zaidi ya nusu saa utawashwa. Ni kweli lile eneo linawasha sana. Basi tukafika tukakuta ile michanga, kuna mchanga mwekundu, kuna mchanga wa njano, kuna mchanga brown, kuna mchanga mweusi. Sema hii kitu gani? Ananiambia sasa hapa, yeye sasa ananiongoza hapa, huu mwekundu na mweusi inasemekana ina soko sana. Kwa hiyo hebu tuchukue, lakini tufanye haraka kwa sababu hapa kuna chatu. Kuna nyoka mkubwa, wale manyoka yanayosemekana kama
Yanapazwa.
Bwana, dakika 5 nyingi.
Mashine hii hapa.
Dakika 5 nyingi. Na imagine sio kama tumeenda eti ni sehemu huko chini tambarare, ni kwenye mlima. Let's say kama gorofa, kama gorofa, let's say ni gorofa za maybe gorofa 25, 26.
Ndefu sana.
Mlima mrefu sana.
Ni mlima mrefu sana. Alafu ni miti na mawe. Sasa tumekaa naambia, unasikia hiyo? Unasikia baridi inaongezeka. Alafu unaona kama kuna upepo. Unaona miti inacheza. Hapa tunatakiwa tuondoke. Sasa tumechukua ile michanga, nataka tukafanya experiment ni kitu gani? Tumechukua sasa, wenzangu hataki kubeba, wamenitupia mimi nibebe.
Kama nataka kwambia ndio wakufuate wewe.
Alafu ndio mwendo wenyewe wanakimbia.
Wanafungua njia,
Wanafungua njia, ambia ondoka, anakuja. Ndio. Ukikosea mtoni, yani wewe hujulikani tena.
Hurudi tena.
Wewe ni Fido au ni Shila au ni Bwana Sam, huonekani tena. Kwa sababu mtoni kwenye mawe umeondoka na Yeah. Basi kwa kweli ilikuwa safari ngumu sana ya hustling.
Mlifanikiwa kurudi na mchanga?
Of course tulichukua mchanga.
Kwenye masoko.
Yeah, kwenda kwenye kabla kufika lazima tujue ni kitu gani.
Ndio.
Unafanya experiment gani uweze kujua hiki ni kitu gani umefanya nini umekibeba. Sasa tufunge safari twende mjini. Sasa kwenye akili yangu mimi sasa niko na simu janja. Nikajaribu kuangalia hii ni kitu gani. Kweli ukienda unakuta kuna sand, black sand, kuna red sand, kuna yellow sand, kuna white sand. Lakini ukiushika ule mchanga baba unapata ganzi, unapata ganzi ya maana, yani ganzi ya maana kwenye mkono. Nikamwambia mwanangu hii kitu sio. Hii ni hatari.
Hiyo ikipata protini hiyo.
Ya, hii, yeah. Huyu jamaa kashanielewa. Nikamwambia hii ni hatari. Haitakiwi kusogea hata mjini. Kwa sababu kwanza kifika hata nyumbani pale kama kuna vitata vyako vitachanika chanika. Kwa sababu nikawa nahisi ni zile mercury za mchanga ambazo wao wanazisema. Huyu jamaa anaelewa nadhani, umeona yeah. Amehaso na yeye. Nikamwambia hii haitakiwi kufika kokote. Akaniambia no, kuna soko mjini, mimi na jamaa yangu na nini? Ana watu, kaambia hawa watu wanachukua ili iweje? Uone kama ni balaa hili. Tunaifikisha. Ikawa ni oga, twende twende. Basi akachukua, tukafika mjini kesho yake asubuhi tuondoke kupeleka mzigo wapi? Kupeleka mzigo town. Sasa yeye kwa kuwa anaamini kwamba ngoma ndio, akasema acha mimi nifanye nini?
Niende nayo.
Niende nayo nibebe.
Kumekucha.
Bwana, tumefika sehemu basi limesimama. Kwanza kuingia kwenye basi, basi likazima. Nikamwambia mwanangu, jua hii ni hii kitu hii. Sifa zake ni hizi, kama kuna mashine zinazimaga, acha.
Mimi nadhani Kocha, hii itabidi irekodiwe au kesho uje wewe.
kabisa.
Tutachagua mawili kwa sababu muda unatutupa.
Ngoja nimalizie kidogo. Tumefika sehemu kwenye kituo cha basi, sasa tushuke. Jamaa hata kusimama hawezi. Ganzi anaambia kaka, yani hata sisikii kama mimi ni mwanaume au
Wacha
Aidha tuendelea. Tunaondoka.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.